Mamia ya watu katika mji wa kaskazini magharibi mwa Nigeria wa Sokoto waliandamana Jumamosi juu ya kukamatwa kwa wanafunzi wawili kufuatia mauaji ya mwanafunzi Mkristo anayetuhumiwa kwa kukufuru. Nigeria imegawanyika kati ya Waislamu na Wakristo, lakini mivutano ya kidini na mapigano makali si jambo la kawaida, hasa kaskazini mwa nchi hiyo. Deborah Samuel, mwanafunzi wa chuo cha elimu cha Shehu Shagari, alipigwa mawe hadi kufa siku ya Alhamisi na mwili wake kuchomwa moto na umati wa wanafunzi Waislamu wa chuo hicho baada ya kuchapisha kitu kwenye mitandao ya kijamii walichokiona kuwa kilimkashifu Mtume Muhammad. Polisi walisema walikamata watu wawili kufuatia tukio hilo na kwamba wameanza msako dhidi ya washukiwa wengine ambao walionekana kwenye picha za mauaji hayo ya kutisha ambayo yalisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Mapema Jumamosi asubuhi, vijana wa Kiislamu waliingia katika mitaa ya jiji hilo wakiwasha moto na kutaka washukiwa hao wawili waliozuiliwa waachiliwe licha ya kuwepo kwa polisi wa kudumisha utulivu. Baadhi ya waandamanaji walizingira kasri ya Muhammad Saad Abubakar, Sultan wa Sokoto na kiongozi wa Waislamu nchini Nigeria, ambaye alilaani mauaji hayo na kutaka waliohusika wakabiliwe na haki. Umati huo wenye hasira ulirudi katikati mwa jiji ambapo walijaribu kupora maduka ya wakazi wa Kikristo, lakini wakatawanywa na timu za doria. Jumamosi alasiri, gavana wa Sokoto Aminu Waziri Tambuwal alitangaza amri ya kutotoka nje. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amelaani vikali mauaji ya Deborah Samuel. Maureen Medza, Mwanzo TV.